Zinaendenda kwa sababu Mungu ndio anaopangilia. Ukipangua mpango wa Mungu hauendi. Somo langu ni wito, kuitwa na Mungu. Somo langu ni wito, kuitwa na Mungu. Linatoka katika kitabu, niache nakupa kitabu, katika kitabu cha Mwanzo, Mwanzo 12:1 mstari wake wa pili. Tunaweza kusoma baadaye niingie mutangulizi wa somo. Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi wa pili. Hapo ndio kwenye kuwa somo letu.
Tunasoma katika kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi wa pili. Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. 2. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako wewe na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Amen.
Amina. Mungu akamwambia Abrahamu aondoke, akamuita aondoke mahali alipokuwa Uhuru wa Kaldayo, atoke katika Uhuru wa Kaldayo aende mahali pengine. Papo atakapoenda ndipo ataanza huduma kamili ya Mungu. Usishangae waweza kuwa hapa Granby unaambiwa na Mungu ahamie Sherbrooke, kwa sababu pale utafanya huduma ya Mungu. Asingeweza kutumika huduma nyumbani kwao, asingemkubali. Ndio maana alimuondoa. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu ni kitabu cha Mwanzo. Maandiko matakatifu yaandikwa kwa lengo la kufundisha njia ya wokovu au ukombozi au na kumtupa tumaini kupitia saburi ya faraja ya maandiko. Usomapo Rumi 15:4. Tutakawia lakini tukifasiri kila andiko tutakawia. Na wapa maandiko kwa ajili ya kuandika. Pia ni Rumi 15 mstari wa 4. Pia yanatusaidia kujenga imani yetu juu ya msingi ulio imara. Usomapo Timotheo wa pili sura ya 3 mstari wa 14 kwa 15. Yanatupa wokovu na kututakasa, yanatupa wokovu na kututakasa. Usomapo Yohana Injili 15 mstari wake wa 3. Yote hayo twayapata ndani ya maandiko ya Agano la Kale na Agano Jipya. Historia ya Pentateuch, vitabu vitano vya Musa. Pentateuch ni neno la Kiyunani lenye maana ya vitabu vitano. Kwa Kigiriki anasema Pentateuch, maana kitabu katika sehemu tano. Mwanzoni kilikuwa kitabu kimoja tu. Waebrania walikiita Tora, yaani sheria, mwongozo. Tora yaani sheria, mwongozo na kadhalika. Ukitamani kuyapata hayo, Mambo ya Nyakati ya Pili 17:9, Nehemia 8:14, unaruka mstari wa 18, Mathayo 5 mstari wa 17, Mathayo 11:13, Mathayo 12:5, soma Luka 24:44, utapata maana ya Tora au sheria Pentateuch. Lakini kinagawanywa katika sehemu tano ili kuwapa urahisi wa kukisoma, nazo ni Mwanzo, Kutoka, Walawi, Hesabu, Kumbukumbu la Torati. Mwandishi wa Pentateuch au vitabu hivi, mwandishi tangu sura ya kwanza hadi sura ya 11 Uumbaji ahadi gharika ni sawa na miaka 4,000. Na gharika ahadi mtawanyiko wa nchi ni sawa na miaka 2088 KK. Kuanzia sura ya 12 hadi sura ya 50 inatuambia Abrahamu aliingia Kanaana mwaka wa 2088 KK. Mababu wa Israeli. Mababu wa Israeli ni Isaka, Yakobo na Yusufu. Wao waliingia mnamo mwaka wa 2000 KK na hadi 2000, 1060, 1600 KK. Yakobo, Yusufu kuingia Misri. Hapo ndio waliingia Misri. Utawala wa kunyanyasa Israeli. Musa alizaliwa katika mwaka wa 1400 KK. Israeli kutoka utumwani Misri na kuelekea Kanaana ni katika mwaka wa 1290 KK. Ni ndefu, ni ndefu sana. Nikiamaliza ina maana somo litaishia hapo hapo. Haya, hata tufungue kidogo yaliyomo. Kuumbwa kwa vitabu, kuumbwa kwa vitu vyote na watu. Sura ya kwanza mstari wa kwanza, sura ya pili mstari wa 25. Mwanzo wa dhambi na masumbuko yake. Sura ya 3 mstari wa kwanza hadi mstari wa 24. Tangu Adamu hadi Nuhu, sura ya 4 hadi sura ya 5 32. Nuhu na gharika, sura ya 6 mstari wa kwanza, sura ya 10 mstari wa 32. Shauri la Babeli, sura ya 11 mstari wa kwanza hadi mstari wa 9. Kutoka Shemu ahadi Abrahamu.